Anaandika kwa watu wa Galatia, anawaambia hivi, anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati utakapokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipotimia utimilifu wa wakati. Haya maneno mnayasikiliza, eh? Anaongea habari ya wakati. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye alizaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa hapo? Mmelisikiliza hilo neno kidogo? Nikuongezee na ili hapa labda tuunganishe, nilisoma last time. Wakorinto wa kwanza 13. Mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 11 anasema hivi: nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea nilipokuwa mtu mzima naliyabatilisha mambo ya kitoto. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia, Paulo anawaeleza habari ya urithi wa wana wa Mungu. Anasema alipokuwa mtoto hakuwa na fursa ya kurithi. Naomba niliende taratibu sana. Anasema mrithi wakati wowote ule kama ni mtoto anaishi kama mtumwa, hana chochote anachoweza akakimiliki, akapewa kukikamata kiwe kwake kwa sababu ya utoto. Huyo ni mrithi. Anao urithi ila hawezi kuusimamia, hawezi kupewa, hawezi kuusimama kwa kuwa ni mrithi mtoto. Kukua na kuongezeka, maturity stage. Tunapoingia kwenye maturity, spiritual maturity, ni kipindi cha kuandaa watu kumtumikia Mungu kama watu wazima, kama watu wanaojua Mungu wao. Daniel 12 anaandika, ukisoma pale kuna maandiko utakutana nayo. Anasema Danieli, na siku za mwisho maarifa yataongezeka, na wamjuao Mungu wao watatenda mambo makuu. Why? Mungu hatumii watu wenye akili za kitoto. Na leo naweka hoja mpya, nisikilize. Watumishi watoto kiufahamu wanakosea sana hata kwenye utumishi wao. Leo tuna watu wengi, tuna watumishi wengi Wanajiita watumishi lakini sio level ya utumishi, sio level ya kumtumikia Mungu, sio level ya kusimamia maisha ya mwingine. Kama maisha yako mwenyewe unavaa pampasi za kiroho, kama unadondoka unainuka, kama uzinzi bado ni shida, kama matusi bado ni shida, kama dhambi bado zinakusumbua, nataka nikutahadharishe. Nilisema Jumatano, Mungu hatumii vichaa, mazezeta, matahira. Niliuliza, ulishawahi kuona wapi matahira wameajiriwa? Naomba mnieleze nyinyi ambao mnafanya kazi. Mwalimu, umeshakuona mwalimu kichaa halafu anaenda kufundisha watoto atakata vichwa? Ulishawahi kuona maaskari vichaa kapewa bunduki? Basi ulishaona kule kabisa. Kwanza wakiguisi tu akili zimeyumba, wanakurudisha nyuma, hupewi hata silaha, utaleta madhara. Madaktari, wewe bwana wewe, kule hospitali umeshawahi kukuta kichaa kule ndio anatibu? Eh? Kwa nini? Eh? Huyu jamaa anasema ataua. Wewe Muhimbili kwenu kule kuna mataira manesi. Kuna wengine akili zinayumba zinarudi, sema kwa tumtizame na akienda anaenda na mtu jirani. Asa akachoma sindano kama anachoma kisu. Cha. Sasa huyu mtu ana matatizo. Nyie boda boda mataira umeona wapi? Eh? Nyie barabara unashakuta boda boda. Tena mafuta bange lini ukaona mtu tazezeta linapewa ofisi? Hamnielewi vizuri maana mnajifanya mmeokoka sana. Alafu pastor mbona anaongea lugha ngumu? Hii ndio kukusaidia. Akili za kimungu, maarifa ya kimungu. Paulo anaandika anasema hivi, nalipokuwa mtoto nalizungumza kama mtoto, naliwaza kama mtoto, nalifanya kama mtoto, nina akili. Anasema pindi mambo yalipobadilika, ufahamu wangu ulipobadilika, nilipojitambua, pampasi sivalishwi. Niye wadada, mtu akuvalisha pampasi anakueleza nimekuletea pampasi. Anakuonaje wewe? Si anakuona taifa. Eh? Niliwauliza kwa nini watu wazima hamtembei na mapampas? Mkasema ala, tuna akili. Si ndivyo mlivyoniambia? Tunajifahamu, tumekuwa, tuna ujuzi wa kakibofu kijaa, hamna mashaka, nitachomoka mwenyewe, nitaenda kule, nitajirekebishia, alafu narudi natulia kama mtu mzima. Una akili timamu. Muulize mwenzako, kama kwingine una akili, kwa Mungu kwa nini huna akili? Eh? Kwa nini watu wanakosa akili za kimungu? Unaondoka shoti kulia shoti kulia, unaenda kwenye dhambi. Una akili wewe? Mwambie tahira wa kiroho. Si matahira wa kiroho wao. Kama ile nilizidiwa. Kwa nini usizidiwe ukakimbilia kanisani kuomba? Mimi sijaona watu wamezidiwa huko hapo kanisani. Kwa jina la Yesu, shetani ninakukataa. Nimezidiwa na tamaa, nazipeleka msalabani. Tamaa zikikuzidi unaenda magengeni. Huna akili. Hata kama umekunja uso, hamna. Wenye akili za kimungu dhambi wameshinda. Dhambi kwao si issue. Uongo kwao wameacha. Nataka niwaambie, imetupasa tufike kwenye level ambayo hatutiliani mashaka hata tukienda Kariakoo. Kuna mtu ukimtuma hata sokoni nisema unakaa Mungu wangu, sijui wale wadada akikutana naye itakuwaje? Mungu nisaidie. Wadada mnatumwa sokoni, wa mama wako kwenye maombi. Kwenda kununua nyanya, una wengine watu kwenye maombi wanaweza kuomba. Mcheki mwita kumwambia, wanakuambia nini?
Wababa wengine vijana akikuta tu mtu kakaa tu hata mpaka kwenye siti za kwenda Bongo, Dar es Salaam, Chalinze da. Mmekaa na kadada fulani kamesha kuvuruga akili. Huna akili. Jinga, naweza kusema pumbavu. Kukaa tu na mtu kwenye basi umeshavurugiwa. He? Ni wadada. Kuguswa tu umechanganyikiwa. Sasa mimi mwili wangu naona unanisumbua. Pumbavu. Biblia inasema kila mtu ajue namna ya kuweza mwili wake mwenyewe. Ukiona una matatizo, sailesa zako za ngono ziko juu juu, kaa mbali na wakaka, kaa mbali na wadada, ndio salama yako. Kwani ujipeleke kwa wakaka? Kwani ujipeleke kwa wadada? Na unajua mimi ukinigusa nachanganyikiwa. Unaongeza kwa elimu ya unajua nikikaa na fulani naongea uongo, maana unapenda story, wengine zako bure. Hey, yani jana. Hey. Mpaka tu lianzishe la uzushi. Kwani usitulie nyumbani? Hamsomagi Biblia. Mwambie mwenzako utulie. Mwingine hatulie. Mnadhurura dhurura nini mitaani? Kama huwezi kudhibiti nafsi yako, tulia. Biblia inasema hata mpumbavu anaponyamaza huonekana mwenye hekima. Tulia, watakuona una hekima, kumbe unakimbia dhambi. Yule fulani atembee tembee, kumbe anajua akitembea anaweza akaleta mtafaruku mitaani. Kutulia utulii, kujiweza ujiwezi. Ni utahira wa kiroho. Japo ni neno baya, lakini nasema hivyo hivyo. Mwambie mwenzako ukitenda dhambi huna akili. Haya, ngoja nitafute na kaandiko. Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili. Mcheki mwenzako, mwambie mzinzi yote yule hana akili. Si nimewapa kaandiko ili angalau mseme na mpaka anatutukana. Hapana. Biblia imesema azinie na mwanaume mwanamke hana. Kwa hiyo wazinzi hawana akili. Fumba macho. Sema hivi kweli mimi nina akili? Jiulize, una akili wewe? Eh? Eneo gani una akili na wapi huna? Kama eneo fulani una akili, tafuta maarifa. Tutizamane. Naomba nimalize. Elimu ya ukuaji inaitwa kukua, maturity stage. Anasema mrithi anapokuwa mtoto hakabidhiwi majukumu na mambo ya kusimamia, japo vyote ni vyake. Anastahili kuvitumia, anastahili kuvitawala. Ila utoto. Cheki mwenzako, mwambie uko hivyo ulivyo kwa sababu ya utoto wa kiroho. Ni utoto. Hamkui. Hivi nyie watu nyie, mcheki mwenzako, mwambie hivi kwa msosi huu wa kiroho kwa nini ubadiliki? Eh? Wangapi nimekaa nao hapa miaka miwili mitatu, mmoja. Hapo vile vile mtawatimua. Mtu hakui. Unafundisha kitu kile kile amekaa hivyo. Mna matatizo gani? Mna minyoo ya kiroho? Mna nini? Limo, tuna nini? Nataka nione majita na mavitambi ya kiroho yakisimama. Haleluya! Kuna kitu kinatokea. Amekuwa ameongezeka. Kila siku tufundishane yale yale. Si utaila huo. Unajua kuna watu wana elimu, watu hivi mimi nafundisha watu wa elimu maalum hapa kiroho. Special. Hebu muulize mwenzako, unahitaji special education ya kiroho, special knowledge. Tukue na kuongezeka. Tuache mambo ya kitoto. Tuache tabia za kitoto. Tuache mwenendo usiofaa. Mrithi anapokuwa mtoto hakabidhiwi lolote. Mungu mara zote anashindwa kututumia kwa viwango vya juu kwa sababu ya utoto. Na naomba niweke sawa hili. Mungu Tumiaje? Anatumia kwa levels. Sawa. Baba mwenzako kuna levels. Kumbe kuna viwango. Yule mtoto akatoka kwenye level moja kwenda nyingine. Alipofikia level ya maturity, alianza kujitegemea na akajua yeye ni nani na wito alionao, akaingia kwenye utumishi. Nyie ambao mnataka kuhubiri, nyie ambao mnasema ni wahubiri wa Injili, nataka niwaambie Injili si kufokafoka, ni level. Mnanielewa? Kuna level Mungu akikutumia utatulia. Kuna level nyingine akikutumia unaharibikiwa. Vipawa na karama vipo. Mimi Mungu amenipa vipawa na karama, vingine sijavitumia kwa sababu ya level. Mwambie mwenzako, pastor ameshehenesha vitu vingine, level yako huwezi ukavipokea. Do you understand? Kwa level viachilia ni vya level. Mkipanda viwango nami napandisha viwango. Mkipanda viwango vya kumjua Mungu, nitapandisha na mimi viwango, maana Mungu amewekeza kwa ajili yako. Ukishusha viwango tunaanza tubuni. Mwambie mwenzako, usimwambie usiturudishe kwenye tubuni. Mwambie hivyo hivyo, acheni kumuonea huruma. Mwambie usiturudishe kwenye level ya tubuni. Mcheki tena uso wake, mwambie usiturudishe kwenye darasa la awali la tubuni. Mwambie tuko kwenye darasa la maturity. Wangapi wako matured? Wangapi Mungu anaweza akawatumia? Wangapi wako tayari kutumika? Mcheki jirani yako, mwambie usije ukanyosha tu. Kwa level gani? Muulize, unataka kutumika kwenye level ipi? Ya tubuni maturity. Eh? Thank you, Jesus. Maturity. Paulo anasema, nilipokuwa mtoto nilizungumza kitoto. Niliwaza kitoto. Kuna mawazo hata ukiniletea najua hili toto la viboko makofi toka. Kuna mambo mengine unaleta sema hili wazo la maturity. Cheki mwenzako mwambie wanaokujia wanakujia wamekuweka kwenye level gani? Mtu anakuja kuleta majungu kwako, jua nawe ni level ya majungu. Mtu analeta umbea kwako, jua amekushusha viwango. Mcheki mwenzako mwambie anayeleta umbea kanishusha viwango. Mtu anakushusha viwango kiasi kwamba anakuletea umbea. Eti. Yaani baba anasema, ngoja nikamwambie mama fulani. Short clear, short clear, short clear. Anafika, alafu anakuita nani? Anakuita shoga. Na kwa umekuwa mashoga, na mashoga ni homosexual. Yaani amekupata jina la ushoga. Na mashoga wanatafutwa wakapewe adhabu, maana huko kinyume na sheria za kimungu. Na nikikusikia mnaitana mashoga kanisani, mtaniambia mimi sio mchungaji wa mashoga. Cheki mwenzako mwambie pastor sio mchungaji wa mashoga. Kwa mkiitana mashoga muitane huko, na akikugundua anakushughulikia. Nisema na kadi ngapi?
Mbili.
Ya kwanza
Yellow.
Eh?
Yellow card.
Yellow. Kwa wote mnaoitana mashoga mmepigwa. Hatuhitaji ushoga, tunahitaji wana wa Mungu. Tunasoma Biblia inasema kwa kuwa sisi ni wana. Na maandiko yanasema kwa kuwa tu wana, tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Alichoahidiwa Yesu nasi tumo, kwa kuwa tu warithi wake. Msikilize nimalize elimu ya ukuaji.